Takriban kilomita 20 kutoka mji wa Kiambu, hii ndiyo taswira inayotukondolea macho. Tunakutana na Susan Rimui akiwa kwenye duka hili la kuuza chakula na matunda. Anatueleza kuwa mama yake ameenda kuteka maji na hivyo amebaki dukani humu kuwahudumia wateja katika biashara hii ndogo ambayo kulingana naye imekuwa chanzo cha karo yake shuleni kwa miaka 8 sasa.
I would really want to change their life, the way they have been waking up early, looking for job, doing everything they can so that they will support me and my brothers. So I'm really happy for them.
Alifanya mtihani wa KCPE mwaka jana kwenye shule ya msingi ya Githunguri Township ambayo ni shule ya umma katika kaunti ya Kiambu na kupata alama 395. Susan Rimui mwenye umri wa miaka 14 angependa kuwa daktari. Anaonekana wingi wa tabasamu, lakini usidanganyike kwani ukweli halisia ni tofauti. Anahuzunishwa na uteuzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka huu. Kwake ni machungu tele baada ya kunyimwa nafasi ya kujiunga na shule ya kitaifa aliyotamani katika ndoto yake.
I did all my best, waking up early, doing everything. The teachers helped us really a lot. But when I got the news that I was going to the school that I was called, I was so disappointed. All the work we did in school with the teachers, it was like it was just nothing we were doing.
Ananieleza ukweli wa mambo kuwa yeye hakufeli mtihani wake, kwani baada ya miaka 8 ya bidii shuleni na kupata alama 395 alikuwa na matumaini makubwa ya kujiunga na shule ya kitaifa, lakini wapi? Anasema anakerwa kuona watahiniwa wenzake aliowashinda kialama wakiripoti kwenye shule za kitaifa kuanzia kesho. Na kwa Masi Nyambura wa umri wa miaka 36 ambaye ni mzazi wa watoto wawili, alifanya kila awezalo ili kifungua mimba wake apate shule mbadala, lakini sasa amekufa moyo.
Juu zenye umetafuta za bei rahisi hazipatikani saa hii, juu tayari muda ulikuwa umepita na mashule ya tayari imejaa. Ukienda unaambiwa ugoje na hakuna nini. Ukiwacha barua huko unaambiwa urudi ama watakupigia simu, lakini hakuna kitu inaendelea ama hakuna suluhisho unapata.
8 years I've been in school, I've never been sent home because of school fees. Now I just really want to help them in any way that I can.
Kisa cha Susan ni mfano tu. Eda Gishuku na Patricia wote kutoka shule ya msingi ya Githunguri Township walipata alama 312 na 314 mtawalia na kupewa nafasi kwenye shule za kaunti.
My dream is still valid. I won't lose hope because I know it is by God's power and grace that my dream will come true.
I'm waiting for now to see if I can get another school before I go to that one, but if I lack any other school, I will just be forced to go to that school.
Kumekuwa na madai na malalamishi kutoka kwa wazazi, wanafunzi waliofanya vyema na pia viongozi kuhusu utaratibu uliotumiwa katika uteuzi huo, huku maswali bila majibu yakichipuka iwapo Wizara ya Elimu ilizingatia utaratibu huo kikamilifu ili kuepusha dosari kama hizo.
Sisi tunasema kama Kiambu, we've been given a raw deal too many a times. Kwa mfano, saa hii nimeletewa karatasi, mtoto wa kisichana wa familia haijiwezi amepita mtihani 385 na ameuliza skuli kama Maryhill, skuli ambayo iko hapa, Chania Girls ambayo iko hapa, lakini amechukuliwa amepelekwa Taita na wazazi wake hawawezi kulipa. Sasa ni kusema huyo msichana maisha yake imedoweka.
When you actually find that students have worked so hard to score up to 400 marks, only for them at the national level to be treated as it is of no consequence, it's very frustrating. What message are we sending to these young students? That it doesn't matter whether you perform or you don't perform, or that whether you get high marks, it doesn't make a difference which school you'll go to. If we send that kind of message, we are actually going to undo all the investment the parents and the government are putting on the student.
Mnamo Jumatano, Susan anatarajiwa kuripoti katika shule ya upili ya Loreto huko Kiambu, lakini ninapomhoji jinsi anavyohisi anasita.
I don't even feel like going to school. Before I did my KCPE, got my result, I was really excited To go to school because I knew I would go to a wonderful school. So I was like really enjoying my holiday, saying that I will go to a secondary school. I know how life it is. The way my friend tell me life in high school, it's good, wonderful, you really learn a lot.
Mchanganuzi wa masuala ya elimu Dr. John Mugo anasema kuwa tetesi zinazozingira mchakato wa kuwateua wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza hazitaisha hivi karibuni pasipo kuboresha viwango vya elimu katika shule za umma.
I'm seeing only two solutions. One is that we abolish this kind of a colonial categorization of schools, where we have some better schools than others. And then the second thing is that also entrepreneurs take advantage of this market dynamics to create and to expand the private sector in the secondary schools.
Shule ya msingi ya Githunguri Township ni mojawapo za shule ambayo iliathirika pakubwa kutokana na uteuzi wa wanafunzi wa darasa la 8 kujiunga na kidato cha kwanza wa mwaka 2015. Lakini licha ya hayo, wito ni moja hapa kwamba wanafunzi kamwe hawatakufa moyo, bali watazidi kutia bidii katika masomo yao ili kufanikisha ndoto zao. Nikiripotia Darubini kutoka shule ya Githunguri Township katika kaunti ya Kiambu, mimi ni Ben Chumba.